Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayh faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail ayatul munafiqi thalatha idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsiya al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, alaykum bitadabburi ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Watukufu wa Islam, awali ya yote ni jukumu letu kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anatuneemesha kwa kila aina ya neema. Miongoni mwazo ni hii taufiki yake ya kutukusanya katika mchana huu wa leo, katika Ijumaa hii nyingine ya mwanzo katika mwezi wa mfungo saba, mkusanyiko ambao anauridhia kuliko mikusanyiko yoyote katika wakati kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba mwanzo atuwafikishe na atukubalie lengo na maana ya kuitikia wito wake huu. Nachukua nafasi hii pia kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, changamoto za hapa na pale na kila kilichomkabili kama kikwazo katika kuhakikisha da'wa na risala aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inawafikia waja wake, mote humo alivuka na akaifanya kazi yake, na hatimaye ujumbe na risala ikawa imetufika kwa namna nzuri isiyokuwa na kigagaziko. Mwenyewe anahakikisha hilo karibu na umauti wake pale aliposema, taraktukum ala almahajjati albayda lailiha kanahariha, naondoka lakini sina shaka kutokana na kazi niliyoifanya kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuacheni juu ya mafundisho na hoja nyeupe isiyokuwa na tofauti katika ufahamu wake, si mchana wala usiku. Hakuna atakayeangamia isipokuwa yule atakayeamua kukengeuka na kuacha mafundisho hayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni miongoni mwa ambao wanakamatana na mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, baada ya mawili hayo nichukue nafasi hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Huu ni wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, lakini ni wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia zote tunazohusiana kila leo. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na umuhimu wa wasia huu anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hatukuanza leo kuwahusia watu kumcha Allah. Anasema hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, nanyi pia tunawahusia wasia ule ule, anittaqullah. Hakuna lingine, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Ni wasia wangu huu kwa leo pamoja na nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Mafanikio yetu duniani na akhera hayapatikani isipokuwa kwa kushikamana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine, siku nyingine. Ni moja katika idadi ya masiku anayoturuzuku Mwenyezi Mungu katika umri wetu. Nayo ni Ijumaa ya kipekee, Ijumaa ya mwanzo kabisa katika mwezi wa mfungo saba. Ujumbe wangu leo utakamatana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaopatikana katika suratu Al-Isra, sehemu ya aya karibu na mwisho pale aliposema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kabla sijafasiri maneno haya, nikukumbushe tu lengo la ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu ni kuja kutufundisha na kutuweka katika tabia njema, tabia tukufu. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Aliyasema haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuja hapa wala hakutumilizwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa ajili ya kukamilisha mafundisho ya tabia njema, kazi iliyoanzwa muda mrefu. Watu wa hadithi na wanachuoni wanasema aliyasema maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ni jawabu baada ya kuona watu hawamuelewi nini maana ya ujio wake kwao. Mara yuko masokoni, mara yuko mabarabarani, mara anawataka watu waingie misikitini, mara wafunge, wala mara wasizini waoe, mara waache mambo ya riba wafanye biashara ya halali, ili mradi kila sekta, uchumi, siasa na mambo ya kijamii, mote alionekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiyagusa kwa kuyaelekeza na kuyakosoa na kuyasawazisha, mpaka watu wakamuona kero, wakafikiria ima tumpige au tumuue au tumfukuze. Kitu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mkiniona nawaelekeza habari za sokoni au majumbani mwenu na familia zenu na koo zenu, au katika makulima yenu, katika maskani zenu, safari zenu na kila kitu, mote humo, innama buithtu liutammima makarimal akhlaq, nimeletwa kwenu ili kugusa tabia njema katika maisha yenu ya kila siku. Kabla sijaigusa aya, niwaambie ndugu zangu Waislamu katika hutuba hii ya kwanza na nipate kuimaliza, ulimwengu mnaouona huu leo umekwenda alijojo. Alijojo ni mwendo miongoni mwa mendo ya kifaa kinachoitwa kishada au tiara kwa watu wa kizamani. Huwa kinafika wakati kishada kile kikakatika uzi, kikakosa mwendo wa yule anayekiendesha. Yeye atataka kiende mashariki, lakini kishada kwa sababu kimekosa uzi kitakwenda magharibi, kaskazini na kusini. Na dunia yetu leo ndio ilivyo, na hasa hasa katika kundi letu la Waislamu. Nini sababu yake? Watu tumekosa tabia tukufu au tumeziacha yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiasi ambacho mmoja katika wanachuoni wanasema innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ulimwengu na umma na jamii inazingatiwa kama hii ni jamii bora, watu wako hai, ni kwa sababu tu ya kushikamana na mafundisho ya tabia njema aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wakikosa kushika mafundisho ya tabia njema, maana yake na wao hawapo. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe juu ya mambo haya uko juu ya kilele cha tabia tukufu, na watu wakufuate katika hilo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, vile vile kumswalia kipenzi chake mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nirudie katika hutuba hii ya pili kuwahusia kwa wasia ule ule wa kumcha Allah, kuhusikum wa nafsi bitaqwallah. Tumcheni Mwenyezi Mungu na tujitahidi sana, na wahusia ndugu zangu kumcha Allah mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, yatukute ile hali sisi tunahisibiwa katika kundi la Mwenyezi Mungu al-muttaqun. Mwenyezi Mungu tujalie katika kundi la waja wako hawa. Miongoni mwa tabia alizokuja kuzifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo zima la kutekeleza ahadi. Leo ulimwengu wetu umeingia katika karitha hiyo, katika janga la watu kutotekeleza ahadi. Sio kutekeleza ahadi na Mwenyezi Mungu tulizoahidiana nazo, wala kutekeleza ahadi ya sisi kwa sisi. Moja katika kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizingatia ni kundi lililookoka, ni watu waliotekelezeana ahadi na yeye. Akawasema minal mu'minina rijalu, miongoni mwa waumini, sio wote, kipo kikundi, kipo kipote katika waumini. Mwenyezi Mungu mwenyewe amethibitisha ala annahum rijalu, wana sifa ya rujula, ujana dume, kwa maana anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamepataje sifa hii? Kwa kuoa sana. Wameipata sifa hii kwa ushupavu wa nguvu zao na vifua vyao? La, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Katika waumini lipo kundi hili la wanaume hawa, kilichowafikisha ni kule kusadikisha na kutekeleza yale walioahidiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahba, kuna waliokufa katika mazingira hayo ya kupambana juu ya kutekeleza ahadi zao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man yantadhir, kuna wengine mpaka leo wanakaribia kufa, wanasubiri, wapo katika kutekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu. Amesema wa minhum man yantadhir, kwa kujua wapo katika hali ngumu juu ya ulimwengu tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika kundi hili. Allah Allah, ndugu zangu, tutekelezeni ahadi. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika lile kundi baya ambalo wanaingia darkul asfali minan nar, katika ule moto unaowaka kwa spidi ya juu kabisa, voti yake si sawa sawa na sehemu nyingine ya moto, ni wanafiki. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alama za hawa ni haya mambo matatu. Ayatul munafiqi thalath, ni mambo matatu. Kwanza, idha hadatha kadhaba, ni waongo, waongo kwa wenzao, lakini inafika wakati kujiongopea hata wao wenyewe. Ipo sehemu mtu wewe mwenyewe unajiongopea, mimi najua ilhali hujui, ni uongo. Mimi ni mzima ilhali mgonjwa, ni uongo. Mimi naweza ilhali huwezi, ni uongo wa kujiongopea mwenyewe. Na ukianza kujiongopea mwenyewe ni rahisi kumuongopea asiyokuwa wewe. Mwenyezi Mungu atukinge na hili. Mnafiki alama yake ya kwanza ni muongo, idha hadatha kadhaba. Na kila siku tunasema leo uongo umechukua nafasi kubwa katika jamii tunayoishi. Imefikia wakati tunabadilisha majina ya uongo, ni kitu cha kawaida. Fiksi ndo uongo, shule ndo uongo, sanaa ndo uongo. Usisikie mtu ambaye huyu msanii ukadhani ni mcheza ngoma na ni muongo huyu profesa. Basi mpaka lugha zimebadilishwa. Ukisikia yule nampiga saundi ujue anamuongopea. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo hili. Idha hadatha kadhaba.
Wa idha wa'ada akhlafa, mahalu shahidi katika waadhi wetu na hutuba yetu ya leo. Na hapa akiahidiana na mtu na Mungu, basi na hata watoto wake ukhalifu. Kuna kitu hichi unaweza kuona kitu cha kawaida tu, unaahidiana jambo na watu unaowaweza ambao hawakuwezi kwa lolote, wewe unawaweza na ukaahidiana nao kwa kuzingatia nafasi yako, itekeleze bwana. Ukiwa mwanasiasa tufanyia kadha wa kadha, bwana itekeleze. Ukiwa mwalimu itekeleze. Ukiwa baba kwa familia yako itekeleze. Ikiwa mume kwa mkeo itekeleze. Ikiwa mke kwa mumeo itekeleze. Ikiwa rafiki kwa rafiki yake tekeleza. Ukitotekeleza umepata sehemu katika alama za unafiki. Mwenyezi Mungu atukinge katika haya. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa mnafiki basi yeye majibu yake ni kufanya khiana. Haaminiki kwa chochote, si kwa pesa, si kwa maneno. Basi hata ukimkabidhi msikiti kama huu, tunakuamini wewe, tuendeshe msikiti kama huu, atafanya khiana. Mwenyezi Mungu atukinge kwa hayo. Mwisho, miongoni mwa sehemu mbaya kabisa ni masala ya siri. Siri, unaweza ukamwamini mtu kutokana na maumbile ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu ametujalia binadamu huwa akafikwa na jambo likabaki katika nafsi yake, na lisipotoka linaweza likamuua au likampoteza akili. Nini cha kumnusuru? Lazima ampate mtu amwambie. Ile kusema sawa sawa na kulia, sawa sawa na kucheka, ni dawa. Kuna baadhi ya mambo yanamshika binadamu, lazima apate mwenziwe amwambie msiri wake. E bwana, nina jambo kadha na kadha, lakini usimwambie mtu, msikilize yule anayopokea jambo lile, hawezi kukaa nalo. Sio tabia aliyokuja kutufundisha Mtume Muhammad, sio kamwe. Miongoni mwa tabia njema, kwa sababu hili analizingatia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, naye pia alikuwa nao watu waficha siri wake. Soma historia, alikuwa na mtu anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa anajua siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anampa mtu, na mwisho watu walimfatafata kutaka kujua, lakini hakuambia siri zake, mpaka watoto wa Mtume Muhammad aliomwacha Nana Fatima, siku moja alimfata Saidina Umar, alimfata kila mmoja kwa wakati peke yake, kuna kitu anataka kujua. Hudhaifa ibn al-Yaman hakuwaambia. Mmoja katika maswahaba naye ni Abdullah ibn Umar alimuuliza, ilikuwaje wewe unaweza kuficha siri hata mtume akakuamini sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, kawaida yangu mimi nikiambiwa hii ni siri, akishanambia naisahau pale pale, sibaki nayo nikiikumbuka. Ndio mmoja katika wanachuoni wakubwa, kwa kuzingatia tabia hii ni tabia ya kiungwana, alikuwa anasema sudurul ahrari, yani vifua vya waungwana. Sudurul ahrari, vifua vya waungwana ni nini? Kuburul asrari, ndiyo makaburi ya siri. Ili we muungwana, jitahidi hilo. Wallahi niwaambie, katika zama tunazoishi sasa, tunaweza kuona jambo la kawaida, lakini kila mtu katika mkono wake ana hicho kifaa kinachoitwa simu. Humu ndani kuna siri za watu tele, na anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anataka kujua kilichomo katika majumba ya watu, kilichomo katika taasisi za watu, kilichomo katika maisha ya watu. Na katika simu tu anafungua simu ya kufuta, anaona yanayofanyika vyumbani, anaona yanayofanyika maofisini, anaona yanayofanyika fukweni, na sote tunaona kitu cha kawaida. Hili ni jambo haramu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuja kulikanya. Jitahidi ukimbie hilo jambo la kuangalia siri za watu na pia wewe kutoa siri za watu. Waswahili wana maneno yao, ni hiyo neno langu la mwisho kabisa. Wanakuambia msiri wako naye ana msiri wake, msiri wako naye ana msiri wake. Hili neno halina maana yoyote, lakini limo mitaani. Maana yake kwamba tuogopane kupeana siri. Hapana, tusiogope kupea siri, tutakuja kufa. Tuwatafute watu makini waliokuwa na malezi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tujipambe na sisi wenyewe kwa malezi hayo, ili tuishi katika namna aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyompenyezea hiyo mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi Bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi.